Mkuu wa mkoa wa Tanga Omary Mgumba ametoa onyo kwa wananchi wote wenye tabia ya kukwamisha miradi ya serikali kwa makusudi mkoani humo kuacha mara moja kabla hatua kali za kisheria dhidi yao hazijachukuliwa. Akizungumza wakati akikagua ujenzi wa barabara ya Afrika Mashariki kutoka wilaya ya Pangani Handeni kwenda Dar es Salaam wenye urefu wa kilomita 95.3 unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 95, Mgumba amesema hata kubali miradi anayoisimamia kuhujumiwa.
Mheshimiwa Rais alishawahi kusema kwamba hayupo mtu yoyote ambaye atamkwamisha yeye. Kama atajitokeza mtu yoyote atamkwamisha kuwatumikia Watanzania, huyo mtu atakoma yeye. Nitoe onyo na angalizo kwa Watanzania wenzangu wowote wanaotanguliza maslahi yao mbele kuliko maslahi ya Watanzania wenzao. Jambo hili lililotokea kwenye jiwe la kule barabara Kibirashi na barabara hii kwa mkoa wa Tanga iwe mwanzo na mwisho. Hatutovumilia tena.
Akielezea changamoto iliyotokea kwenye mradi huo, meneja wa Tanroad mkoa wa Tanga Eliazali Rweikiza amesema amejitokeza mwananchi na kuzuia eneo la kupasua kokoto kwamba ni mali yake, hivyo anataka fidia ya shilingi bilioni 1.7 kama anavyoeleza.
Changamoto hapa kama nilivyosema ni hili jiwe tulilopo sasa hivi. Nimesema kwamba imetokea kwenye kulitafuta na kupima uimara wake, tukakuta kwamba kuna mtu mwingine ana own, ana mining license. Kwa hiyo mkandarasi huyu tuliye naye hawezi kulichukua mpaka wafikie mwafaka na huyo mtu mwingine, aidha kuwepo na utatuzi mwingine ambao utaendelea hadi tunavyoendelea. Changamoto iliyopo ni hili jiwe haliwezi kuchimbwa, pamoja na kwamba ameweka mitambo yake, lakini hawezi kufanya chochote mpaka wamalize mgogoro huu.
Kwa upande wake, mbunge wa Handeni Vijijini John Salum kwa niaba ya wananchi ameziomba mamlaka husika kuingilia kati suala hilo, kwani linachelewesha mradi ambao unakwenda kuleta mabadiliko makubwa kwa wakazi wa eneo hilo.
Kwamba tenda imetangazwa tarehe mwezi wa 4, lakini mwezi wa 5 tayari kuna mtu amechukua leseni ya kuzuia hili jiwe la kujengea lami. Sasa imesababisha mkandarasi anachelewa kuanza kazi kwa ajili ya hili jiwe la kujengea lami tayari linamilikiwa na mtu mwingine. Sasa tunaomba mamlaka husika zichukue hatua stahiki ili ujenzi wa barabara hii ukamilike na juhudi za mama yetu Samia Suluhu Hassan zisirudi nyuma, kwa sababu anatutakia mema wanahandeni. Kwa hiyo tunaomba sana mamlaka husika itatue tatizo hili haraka iwezekanavyo.
Ujenzi wa barabara hiyo mpaka sasa umefikia asilimia 10.5 na unatarajiwa kukamilika mwaka 2025.
Kutoka hapa katika kata ya Kwamsisi iliyopo halmashauri ya wilaya Handeni kwenye mradi huu wa barabara ya Afrika Mashariki, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.